Dunia Duara ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam inayokujia kila siku za wiki, na msomaji wako ni mimi Hawa Ngalima. Karibu. Serikali imesema kuwa inaendelea kuhakiki madeni ya fedha ilizokopa kwenye mifuko ya hifadhi za jamii na madeni ya fedha za wastaafu ilizopaswa kuziwasilisha kwenye mifuko hiyo ili izilipe. Tupate taarifa zaidi.
Naibu Waziri wa Fedha Hamadi Hassani Chande ameliambia Bunge kuwa kati ya shilingi bilioni 506 ambayo serikali inadaiwa na mfuko wa PSSF imelipa shilingi bilioni 500 kwa utaratibu wa hati fungani, huku pia ikilipa deni la shilingi trilioni 2.17 kati ya shilingi trilioni 4.4 za malipo ya wastaafu kabla ya mwaka 1999.
Mifuko ya hifadhi ya jamii kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo na deni la michango ya wastaafu waliokuwa katika utumishi kabla ya mwaka 1999. Mchanganuo wa madeni na kiasi kilicholipwa ni kama ifuatavyo. Mfuko wa PSSF shilingi bilioni 506.88 imeshalipwa. Mfuko wa PSSF shilingi bilioni 506.88 imeshalipwa shilingi bilioni 500 kwa utaratibu wa kibajeti, na deni la michango ya wastaafu waliokuwa katika utumishi kabla mwaka 1999 shilingi trilioni 4.46 na shilingi trilioni 2.17 zimeshalipwa kwa utaratibu wa hati fungani maalum. Aidha, kiasi kilichobaki cha deni la mfuko wa PSSF shilingi bilioni 6.88 na trilioni 2.29 zitalipwa katika bajeti ya mwaka 2022/23. Mfuko wa NSSF shilingi bilioni 292.59 zilizokidhi vigezo baada ya uhakiki wa deni la shilingi bilioni 490.16 zitalipwa katika bajeti ya mwaka 2022/23.
Pia naibu waziri huyo amesema serikali imelipa deni la shilingi bilioni 80.6 kati ya shilingi bilioni 209 inazodaiwa na mfuko wa taifa wa bima ya afya na kwamba itaendelea kulipa madeni hayo ya mifuko baada ya kukamilika kwa uhakiki.
Na mfuko wa NHIF shilingi bilioni 80.68 zilizokidhi vigezo baada ya uhakiki wa deni la shilingi bilioni 209.72 zitalipwa katika bajeti ya mwaka 2022/23. Mheshimiwa Spika, aidha serikali itaendelea kuhakiki sehemu iliyobaki ya deni la mfuko wa NSSF na NHIF ili yaweze kujumuishwa katika mpango wa malipo.
Hata hivyo, muuliza maswali ya msingi mbunge Halima Mdee ameonyesha wasiwasi wake kuhusu tofauti ya takwimu za madeni hayo ya serikali zinazotolewa na naibu waziri huyo na zile zilizotolewa na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG na kikosi kazi kilichoundwa na serikali.
Mheshimiwa Spika, majibu ya waziri yanaonyesha kwamba deni la pre-99 ni trilioni 4.4, trilioni 4.4. Lakini ripoti ya kikosi kazi cha serikali yenyewe pamoja na ripoti ya CAG ambayo ilitolewa mwaka 2015 inaonyesha deni la serikali la pre-99 ni trilioni 7.1. Sasa nataka waziri, naibu waziri niambie hiyo tofauti ilitokea lini na wapi na kwa sababu gani? Swali langu la pili, mfuko wa NSSF umesema serikali inadaiwa bilioni 292. Ripoti ya CAG iliyotoka juzi inasema serikali inadaiwa trilioni 1.17. Hiyo tofauti kati ya bilioni 200 na trilioni 1 imetokana na nini?
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Halima Mdee, mbunge viti maalum, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, swali lake la kwanza alikuwa anaulizia tofauti imetokeaje. Naomba hili tulichukue kama ni ushauri na tutamjibu kwa njia ya maandishi, Mheshimiwa Spika. Na suala la pili, Mheshimiwa Spika, pia amehitaji tofauti. Tunaomba pia tulichukue na kwenda kufanya review, bila shaka tutapata.
Akitoa ufafanuzi kuhusu majibu ya naibu waziri, Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson amesema kanuni za Bunge zinamruhusu waziri au naibu kuomba muda kwa ajili ya kujibu maswali yanayohusisha takwimu.
Mheshimiwa Bunge, kama kuna kelele kelele hivi, yuko sahihi kabisa Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sababu maswali yanayohitaji takwimu huwa anaweza kujibu hapo kama anazo, kama hana takwimu zinatolewa baadaye. Ndio kanuni zetu zinavyosema. Kwa hiyo yuko sahihi kabisa majibu aliyoyatoa hapo.
Jovin Tesha, Mlimani TV, elimu kwanza.
Wakazi wa Kigamboni jijini Dar es Salaam wamepongeza hatua ya wakala wa ufundi na umeme TEMESA kusaini makubaliano na kampuni ya Azam kwa ajili ya kutumia vivuko vyake. Wamesema vivuko hivyo vitapunguza msongamano wa abiria kutokana na kutumia muda mfupi zaidi kutoka kivukoni hadi upande wa Kigamboni. Tupate taarifa zaidi.
Meneja wa kivuko cha Mashariki na Kusini kutoka TEMESA, Mhandisi Lukombe King'ombe, amesema kuwa kutokana na upangaji kazi, vivuko vinatakiwa kwenda kwenye matengenezo na MV Kazi imekwenda kwenye matengenezo, hivyo wameiomba Azam kusaidia kuvusha abiria kwani MV Magogoni na MV Kigamboni hawataweza kuhimili idadi ya abiria.
Vivuko hizi Sea-Tax ni boti ndogo, ni za aluminium. Tuliona kwamba kuna ongezeko kubwa kama nilivyosema, Kigamboni inakuwa. Kwa hiyo kumekuwa na ongezeko kubwa la wakazi, na kuna wakati hizi feri mbili zinazidiwa. Kama nilivyosema, tulikuwa na feri tatu. Kwa ile changamoto ya kupeleka ile feri kwenye matengenezo imetufanya tutafute mtu wa kusaidia ili tusiweke msongamano wa abiria. Kwa hiyo sisi tumeingia hayo makubaliano ili kuondoa ule msongamano kwa kipindi hichi ambacho kivuko kimekwenda kwenye matengenezo. Na hii sio mara ya kwanza. Mtakumbuka tulipoondoa MV Magogoni mwaka 2016 ilipoenda matengenezo makubwa. Pia tuliwahi kuchukua feri ya Azam ilikuwa ikiitwa MV Lami, na kulikuwa na Sea Taxi ndogo kwa ajili ya kuongeza nguvu ya uvushaji kwenye eneo letu. Sasa kama nilivyosema, kwa mipango ambayo serikali tunayo sasa hivi, na kama nilivyosema tunakuwa na feri mpya. Tutakapokuwa na feri nne, hii changamoto itapungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hizi feri ndogo Sea Tax tulizozichukua zitatusaidia wakati wa peak hour, wakati wa asubuhi. Katika makubaliano yetu watafanya saa 12 mpaka saa 3, alafu watapumzisha vile viferi na vitarudi tena kuanzia saa 9 mpaka saa 2 usiku.
Kwa upande mwingine, Lukombe amesema kuwa serikali ina mpango wa kuongeza kivuko cha nne ambacho kitakuja kuchangia kutatua changamoto kwa abiria.
Imetoa ahadi na iko kwenye bajeti kwamba tutakuwa na kivuko kingine cha nne kwenye kivuko cha Magogoni Kigamboni, na kivuko hichi kitakuwa kikubwa zaidi ya Magogoni, kitakuwa na uwezo wa kubeba abiria 3,000 na magari 80. Kwa hiyo serikali inaona kwamba mji wa Kigamboni unakuwa, na kadri ya mji wa Kigamboni unavyokuwa tunahitaji kuongeza hizi huduma za uvushaji, kwa sababu lilikuja daraja tukajua itakuwa solution kwa watu wa Kigamboni, na tukajua labda feri zitakuwa hazina kazi tena, lakini tunaona daraja linafanya kazi, kuna barabara Kijichi, tuna vivuko hapa, lakini idadi ya watu inaongezeka, na ni jambo zuri kuona mji wa Kigamboni unakuwa. Kwa hiyo tunakuja na kivuko cha nne, na itakapoonekana kuna hitaji la ongezeko la vivuko, nafikiri serikali kwa kutambua umuhimu wa wananchi wake itaongeza kivuko kingine.
Watumiaji wa kivuko hicho wamesema kuwa kivuko cha Azam kimekuwa na msaada mkubwa, hivyo endapo wataruhusiwa kufanya kazi muda wote.
Ishu ya Azam kuja kusaidia hapa na ni kazi nzuri na ni jambo zuri kwa serikali kuwaruhusu sekta binafsi kufanya kazi kama hii. Na kwa upande wa abiria hapa tumeona ni kitu ambacho ni jambo la fursa ya tofauti, kwa sababu kwamba ninarahisisha usafiri wa raia kwenda na kurudi. Lakini pia changamoto nyingine inayoonekana hapa ni kwamba serikali hawako serious na hili jambo. Kwa sababu gani? Hivi vivuko viko vya muda mrefu sana na hapa vinaingiza hela kila siku, lakini kwa nini vinakuwa na vingine vibovu, vingine havifanyi kazi vizuri kwa usahihi, vinaleta mushkeli kwenye usafiri hapa na pale. Sasa niko naomba tu mamlaka husika vikishirikiana na TAMISEMI wanaohusika na hii swala hapa wafanye kazi kwa kumaanisha kujali raia ambao wanafanya kazi kila siku kuvuka na kuenda na kurudi kupitia kivuko hichi hapa, kwa sababu wakati mwingine inakuwa unakaa kwa muda mrefu sana kwenye sehemu ya kusubiria abiria.
Sababu kivuko kinafanya kazi kimoja, na inafanya kazi kimoja, abiria ni wengi, magari ni mengi, wakati mwingine tunalazimika kuzunguka mpaka darajani kule, daraja la Nyerere kule. Sasa mwisho wa siku inakuwa ni usumbufu kwa abiria.
Lakini kwa hadha ya kivuko sasa hivi imekuwa ni kubwa mno na tena yenye kusumbua. Na ukiangalia kama MV Magogoni sasa hivi ina ruti fupi sana, unaweza kukuta inaenda huko karibuni masaa mawili ndio inarudi ng'ambo ya huko. Kwa hiyo kwa adha ya usafiri tunasumbuliwa sana, ndio maana unaikuta adha sasa hivi mbili asubuhi zinakuwepo kutokana kule kunakuwa na watu wengi sana. Lakini kwa hadha ya usafiri sasa hivi ni shida na imekuwa mtihani. Mwisho wa siku wiki mbili zilizopita nyuma, baskeli, pikipiki pamoja na magari walikuwa wanaambiwa wapite darajani. Alafu ukiangalia kama si wenye baskeli wanakuwa wanatukatisha kabisa tiketi, alafu wanaambia hapa saizi haturuhusu gari wala pikipiki wala baskeli, piteni darajani. Kwa hiyo adha usafiri imekuwa ni mtihani sana. Azam kuja kutoa huduma kwa upande wa huku, anakuja kuwasaidia abiria ambao wanatembea kwa miguu, lakini sio kwenye magari wala wenye pikipiki na baskeli. Kwa hiyo anayekuja kuwasaidia na watembea kwa miguu, na hata hivi anakuja asubuhi, ikifika majira ya saa 3 saa 4 anakuwa kasharudisha boti zake. Kwa hiyo mtihani bado unaendelea ule ule, karibuni masaa mawili unaweza kukuta tunakuta hapa tukikosa pantoni ndio uvuke.
Kuwa kama ile kubwa iko very slow, kutoka hapa mpaka hapa unachukua dakika 15 au dakika 20. Tunakaa nusu saa humu tunasubiri boti. Kwa hiyo ninachokizungumza ni kwamba Azam hakuanza leo hapa. Alileta Explorer ile ndogo, tukajaribu kawa tunavusha, tunakwenda, tunarudi, tunakwenda, tunarudi. Nadhani alikuwa na utaratibu labda wa kuomba kupata vyombo au aruhusiwe kuwepo.
Usafiri ni mzuri, nasafiri kama sisi wazee, napata pembeni, napita, nasafiri na watoto na vilema, ni mzuri.
Ni mimi ripota wako Najma Abbas, Mlimani TV, elimu kwanza.
Kituo cha Damu Salama Tanzania kimewaasa wananchi kuendelea kuchangia damu ili kuokoa maisha ya wanaohitaji damu hiyo, wakiwemo wajawazito na majeruhi. Tupate taarifa kamili.
Kila ifikapo tarehe 14 Juni, Tanzania huungana na nchi nyingine kuadhimisha siku ya kuchangia damu salama, ambapo kwa mwaka huu maadhimisho hayo kitaifa yamefanyika mkoani Songwe. Ofisi ya Damu Salama Kanda ya Mashariki wameungana na wanafunzi wa shule za sekondari na taasisi mbalimbali, ambapo kaimu meneja wa mpango wa taifa wa damu salama Kanda ya Mashariki Samuel Mduma amewataka Watanzania kushiriki katika zoezi la uchangiaji damu kwa lengo la kuokoa maisha ya wenye uhitaji.
Hii sikukuu huwa inaandaliwa, inafanyika duniani kote na kitaifa iko mkoa mpya wa Songwe kwenye mji wa Tunduma ndio zinafanyika kitaifa huko. Lakini kama kanda leo tumekumbuka kukaa na wachangiaji damu wetu, hasa zile shule ambazo zinachangia mara kwa mara, kuwakumbuka kwamba tuko pamoja nao na kitendo wanachokifanya ni cha huruma na kinawasaidia watu. Na vile vile kwa vile hawa unaona ni wanafunzi, tunawaandaa wanapokuwa watu wazima wasiache kuchangia damu. Na kuchangia damu kwenyewe tunachosema changia damu okoa maisha, sio kuchangia mara moja, natakiwa uchangie mara kwa mara.
Kwa upande wao, maafisa uhamasishaji wa mpango wa damu salama Kanda ya Mashariki wamesema kuwa changamoto ya damu bado ipo, hivyo Watanzania washiriki katika uchangiaji damu.
Kauli mbiu ya mwaka huu inasema kwamba uchangiaji wa damu ni kitendo cha mshikamano, tuungane kuokoa maisha. Hivyo tumealika wadau mbalimbali wakiwepo wanafunzi wa sekondari pamoja na walimu pamoja na taasisi ambazo zimetusapoti katika kuhamasisha na kukamilisha mambo ya ukusanyaji wa damu kwa kipindi cha mwaka mzima. Sasa kwa asilimia kubwa wateja wetu wakubwa ni wanafunzi wa sekondari, ndio maana umewaona. Lakini kuna changamoto kubwa katika jamii kwa sababu wanafunzi wengi sasa hivi kuna changamoto ya umri, mpaka anamaliza form 4 anakuwa hajafikisha ule umri wa kuchangia damu.
Tupo kwenye maadhimisho ya siku ya uchangiaji wa damu duniani, na kama Tanzania kitaifa maadhimisho haya yanafanyikia mkoa wa Songwe, halmashauri ya Songwe, viwanja vya Tunduma. Leo kama kanda ya Mashariki tumejumuika na wadau wetu mbalimbali, hususan shule mbalimbali, vyuo na mataasisi mengine na mdau mmoja mmoja kusherekea siku hii muhimu ya uchangiaji wa damu. Tulikuwa tuna malengo kama kanda ya ukusanyaji wa damu kile ifikapo tarehe 1 mwezi wa 6 Huwa tunaanza kampeni za ukusanyaji wa damu nchi nzima kuelekea kilele cha siku ya tarehe 14 ambayo ni leo. Tulijiwekea malengo ya kukusanya chupa 1400, lakini mpaka sasa tuna chupa zaidi ya 1700. Kwa hiyo tumevuka malengo. Jitihada kubwa zimefanywa na wadau pamoja na vyombo vya habari kama Wasafi, Mlimani, TBC na vyombo vingine vya habari kuhakikisha ya kwamba damu salama tunawafikia jamii kupitia elimu ya uhamasishaji ili waweze kuchangia damu kwa hiari.
Aidha, walimu na wanafunzi walioshiriki katika maadhimisho hayo wamesema kuwa wataendelea kuwa mabalozi wema katika kuhamasisha uchangiaji damu.
Hapa leo kwa ajili ya maadhimisho haya muhimu sana kitaifa kuhusu kuchangia damu, na jambo hili kwa upande wetu sisi kama walimu ni tunatoa elimu na tunahamasisha wanafunzi wetu, kwa sababu wanafunzi ndio wadau wakubwa wa kuchangia hii damu. Na tunachofanya sisi kama walimu ni kuhamasisha watoto, na tunakuwa tunawapa taarifa, maana yake warudi nyumbani waambie wazazi, kwa sababu jambo la kushirikisha familia ili iwe rahisi kwa ajili ya kufanya huduma hii. Na kwa kweli tana pia inakuwa ni nzuri na wengi wanajitokeza kwa ajili ya kuchangia damu. Na nitoe tu rai kwa walimu wenzangu, lakini pia na wazazi kwa ujumla kwamba hebu tuwashauri watoto wetu na tuwatie moyo kwamba wanafanya huduma, na hii ni baraka kwa taifa, lakini pia ni kwa Mungu pia.
Tukio la leo kama sikukuu ya kuadhimisha hiyo kutolea kwa ajili ya damu, sisi kama wanafunzi manufaa tunayopata kwanza kupitia sikukuu hii, tunapata wigo mpana, tumepata kutambua hapa wahitaji ni wengi, na sisi tumeonekana kwamba ndio wachangiaji wakubwa wa damu. Kwa hiyo kwa kupitia tukio hili tunapata nafasi basi hata sisi huko tunaporudi mashuleni tunapata nafasi ya kuwajuza zaidi wenzetu na kuhamasisha juu ya umuhimu wa kuchangia damu na kuwa kama wenyewe ni kwa taifa kama tegemeo. Kwa hiyo na wenyewe wajitahidi katika kujitoa.
Kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya uchangiaji damu duniani ni uchangiaji wa damu ni kitendo cha mshikamano, tuungane kuokoa maisha. Sofia Ugo, Mlimani TV, elimu kwanza.
Serikali imekiri kuwa changamoto kubwa inayowakumba wajasiriamali wakiwemo wamachinga ni ukosefu wa mitaji na itaendelea kufanya juhudi za kuwapatia mikopo ili waendeshe biashara zao kwa ufanisi. Clinton Charles na taarifa zaidi.
Naibu Waziri Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Exaud Kigahe, amesema miongoni mwa jitihada zinazofanywa na serikali kusaidia wajasiriamali hao wakiwemo wamachinga ni mikopo ya 10% inayotolewa na kila halmashauri kutokana na fedha za ndani.
Spika, ni kweli changamoto kubwa ambayo inawakumba wajasiriamali ikiwemo wamachinga ni changamoto ya kupata fedha au mitaji kwa ajili ya kufanya shughuli zao. Mheshimiwa Spika, serikali inachukua jitihada mbalimbali ikiwemo kuweka fedha mahususi kwa ajili ya kusaidia wamachinga kama ile 10% ya mikopo kupitia halmashauri zetu, lakini pia zaidi kupitia taasisi zetu SIDO ambayo inahudumia viwanda vidogo na wafanyabiashara wadogo. Tumeshaweka mahususi kwanza fedha, lakini pili tumekubaliana kupunguza sasa ile riba ambayo mwanzoni ilikuwa ni kubwa, kwa hiyo itakuwa chini ya 10%. Lakini zaidi tunaendelea kuongea na taasisi za kifedha za binafsi, na nyinyi mashahidi, tarehe 11 mwezi wa 4 Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa alifungua ile kampeni ya Teleza Kidijitali, ambapo mfanyabiashara au machinga mdogo anaweza kupata fedha bila kuwa na dhamana au kwenda benki kupitia simu ya kiganjani, wanasema mshiko fasta, kuanzia shilingi 50,000 mpaka 500,000.
Katika hatua nyingine, Naibu Waziri wa Fedha, Mipango Hamadi Hassan Chande amesema serikali inafuatilia kwa ukaribu athari za kiuchumi na kijamii zinazotokana na hali ya kisiasa duniani ikiwemo vita kati ya Urusi na Ukraine.
Mheshimiwa Spika, serikali inafuatilia kwa karibu athari na fursa za kiuchumi na kijamii zinazosababishwa na hali ya kisiasa duniani ikiwemo vita kati ya Urusi na Ukraine.
Amesema kuwa miongoni mwa hatua zinazochukuliwa katika kukabiliana na athari hizo ni serikali kutenga shilingi bilioni 100 kwa ajili ya kupunguza bei ya mafuta nchini.
Aidha, hatua zilizochukuliwa ni pamoja na kufanya tathmini ya athari ya kiuchumi na jamii zinazotokana na vita ya Urusi na Ukraine kwa Tanzania.
Chama cha Walimu CWT kitengo cha wanawake mkoani Pwani kimelaani vitendo vya ukatili ikiwemo mauaji, ubakaji na ulawiti vinavyowakumba wanawake na watoto na kuiomba jamii kutoa taarifa kwa mamlaka husika ili hatua za kisheria zichukuliwe. Taarifa zaidi na Sofia Malaki.
Katika mkutano uliowakutanisha wajumbe wa chama cha walimu CWT kitengo cha wanawake mkoa wa Pwani, uliolenga kujadili changamoto zinazowakabili walimu wanawake, ambapo pamoja na mambo mengine walimu hao wamepaza sauti zao kulaani matukio ya kikatili yanayojitokeza katika jamii. Kufuatia matukio hayo ya kikatili nchini, jamii imepewa jukumu la kuhakikisha inatoa elimu kwa watoto ambao ni waathirika wa matukio hayo kuhusu namna ya kubaini viashiria vya watu wanaoweza kuwafanyia unyanyasaji na kutoa taarifa mapema ili sheria ifate mkondo wake.
Sisi kama wakina mama, tena wakina mama walimu, tunalaani sana sana na kwa nguvu zote vitendo vya ukatili vinavyofanywa kwa watoto, lakini hata kwa watu wazima kwa sababu mbalimbali. Sisi wenyewe majumbani huko salama sana. Couples kuuana ni jambo la kawaida tu. Tunajua dunia ina changamoto nyingi. Ninaomba Mwenyezi Mungu atuongoze. Ili sisi walimu tunapaswa pia hata kwenye maeneo yetu ya kazi tuzungumze na watoto, wasijenge mazoea ya kupenda kupewa na mtu yeyote yule. Basi tuwe njoo chukue zawadi. Hiki kifo cha misugusugu hapa mtoto kaponzwa na mua tu. Tuweze kupunguza hii kasi ya vitendo hivi vya ukatili vinavyotendwa kwa watoto wote, nasema wa kike na wa kiume. Ukatili umekuwa ni mkubwa sana.
Lakini pia kukumbushana jinsi ya vitu mbalimbali au jinsi ya kutumia nguvu zetu, maadili yetu ya kazi kuweza kukiimarisha chama chetu cha walimu Tanzania. Lakini pia tumezungumza kuhusu changamoto ambazo tunazipitia. Lakini hatukuacha kuzungumza haki ya mtoto. Tumezungumza changamoto ambazo watoto wanazipitia, nini tufanye, na kama idara ya walimu wanawake kimkoa wa Pwani tumeona tufanye jambo kule Mkuranga kwa wilaya zote, tutakutana ili tuweze kuwasaidia watoto na kuzungumza nao.
Mgeni rasmi katika mkutano huo ambaye ni mlezi wa CWT na mweka hazina Abubakar Yalawi ametoa neno ikiwemo kuchangia kiasi cha shilingi milioni 2 katika sehemu ya kuunga mkono kazi inayofanywa na walimu hao wanawake.
Mnaposikia mwanamke yeyote ameonewa, simameni kama kitengo, mteteeni. Mkimtetea sio kwamba mnamtetea yule tu, pia mnatoa message kwa watu wengine wanaofanya ukandamizaji kwa wanawake waache. Hivi karibuni tumeshuhudia mauaji mengi sana, wanandoa wanauana, wanawake wanachinjwa. Kwa kweli tufike hatua tukemee.
Sasa tusijenge mara urafiki mzuri na wanafunzi ili tuweze kubaini changamoto zao na namna ya kuzitatua. Na hatua za kutatua sio tu kuzitangaza au kufanya nini, ni namna ya kuziona familia nyingine za kumaliza katika level ya familia kwa kupunguza mazoea na changamoto hizo.
Walimu ndio wametuamini sisi kuwaongoza. Tuepuke sana migogoro, migogoro haijengi. Na pale ambapo tunavurugana sisi, hata walimu wanatushangaa, lakini pia inapelekea wao kutokutuamini. Kama mtu anatoa asilimia yake kwenye mshahara, alafu anaona nyinyi wenyewe kwa wenyewe mnaanza kuvurugana, wategemea mwalimu atakuwa na imani na hiki chama? Lazima tuwahudumie, tuonyeshe utumishi uliotukuka kwao. Na mimi niunge mkono juhudi za kitengo cha walimu wanawake ndani ya mkoa huu, nichangie shilingi milioni 2.
Gloria Sule, Mlimani TV, elimu kwanza.
Katika kusaidia mapambano dhidi ya uhalifu, kampuni ya Hero MotoCorp imetoa pikipiki 5 kwa jeshi la polisi mkoa wa Temeke jijini Dar es Salaam ili kurahisisha utendaji wa kazi za polisi. Shakira Mtambo na taarifa zaidi.
Akikabidhi pikipiki hizo tano aina ya Hero Hunter 125cc zenye thamani ya shilingi milioni 15 kwa mkuu wa wilaya ya Temeke Jokate Mwegelo, meneja mkuu wa Karimjee Jivanjee Limited William Kadiva amesema wametoa msaada huo katika jitihada za kusaidia jeshi la polisi kupambana na wahalifu.
Tunaelewa kuwa pikipiki hizi ni muhimu sana wakati wa kukabiliana na kudhibiti masuala yanayohusiana na ulinzi wa watu wenye mahitaji, na tunaamini pikipiki hizi zitasaidia jeshi la polisi kusonga kwa haraka na kuwa zaidi ya sehemu mbalimbali na kuhakikisha usalama wa jamii. Narudia tena, tunamshukuru sana Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, Mheshimiwa Jokate Mwegelo na timu nzima kwa jitihada zote za kujenga jamii yenye amani ambapo tunahisi au tunajisikia kwamba tuko salama kwa sababu ya nyinyi viongozi wetu.
Kwa upande wake, kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Muliro Jumanne Muliro, amewaasa maafisa wa polisi wasitumie pikipiki hizo vibaya, hasa katika kujihusisha na vitendo vya rushwa ama kuwasaidia wahalifu.
Kuthamini zana mlizotupa na watahadharisha askari wenzangu, pikipiki hizi zisitumike zikawa kero kwa wananchi wema. Pikipiki hizi zisitumike kufanya barabara zikashangaa kwa watu kuchukua rushwa, kufanya vitendo vya rushwa. Pikipiki hizi zisitumike kushiriki au kumsapoti mhalifu, zisitumike kueskoti mhalifu au kumlinda mhalifu. Pikipiki hizi zitumike kutafuta suluhu ya usalama kwa wananchi, lakini ziwe ni mwiba mkali kwa wahalifu.
Akipokea pikipiki hizo, mkuu wa wilaya ya Temeke Jokate Mwegelo ameshukuru kampuni hiyo kwa kuwa sehemu ya kupambana na wahalifu, huku akiwaomba wananchi kushirikiana na jeshi la polisi katika kuwafichua wahalifu katika jamii.
Ushiriki wa wananchi kwenye swala zima la polisi jamii umeongezeka kwa kiasi kikubwa, hususan ushiriki wa viongozi, wenye viti na madiwani. Na maelekezo yangu nadhani tutapata taarifa tu kutoka kwa mausidi wetu ambao wao wataipata kutoka kwa mainspekta wao wa kata, kujua tu hali ilivyo ili kuweza kuendelea kuweka msisitizo. Kwa hiyo ile ni sehemu ya kuisaidia jeshi la polisi kuweza kupambana na uhalifu, na hii pia ni sehemu ya kuiwezesha jeshi la polisi letu kuweza kuendelea kupambana na uhalifu. Mapambano dhidi ya uhalifu ni jukumu letu sote. Unajua jana mimi huwa naingiaga kwenye groups za mitaa mitaa huko nachunguliaga chunguliaga, kwa sababu lazima uangalie watu wanaongea nini, wanasema nini. Sasa kuna kundi moja unachungulia unasema, hey, kuna mhalifu. Sasa huyu mhalifu tunamfahamu, amefanya uhalifu, amerudi tena kwenye jamii, tunamfahamu. Kwa hiyo unaona kabisa hili swala la kushughulika na uhalifu ni letu sote, kwa sababu wengine hapa tunakaa na wahalifu tunawafahamu, lakini hakuna hatua madhubuti ambayo tunaichukua. Kwa hiyo kupitia hadhara hii niendelee kusisitiza jamii yetu tuendelee kushirikiana na jeshi la polisi. Jeshi letu la polisi linafanya kazi kubwa ngumu katika kuhakikisha tunabaki salama, lakini sisi pia tuna wajibu wa kushirikiana na jeshi la polisi kutoa taarifa juu ya uhalifu, hata kama ni dada yako, hata kama ni mama yako, hata kama ni mtoto wako.
Pikipiki hizo za Hero Hunter 125 cc zinazotumia mafuta lita 1 kwa kilomita 50 zenye mifumo ya kiteknolojia itakayowezesha maafisa kuwasiliana wakati wowote bila kupoteza mawasiliano zitasaidia kuimarisha ulinzi kwa ujumla katika maeneo ya Temeke. Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Shakira Mtambo.
Katika uwanja wa michezo, uongozi wa klabu ya Simba Sports umetembelea uwanja wao uliopo Bunju jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kukagua tayari kuanza ujenzi wa uwanja huo. Leila Saidi na taarifa zaidi.
Uongozi wa klabu ya Simba pamoja na mkandarasi umetembelea uwanja wa Simba uliopo Bunju jijini Dar es Salaam kwa ajili ya ukaguzi wa eneo hilo na kuanza ujenzi wa uwanja huo.
Bodi itakaa Ijumaa na ajenda maalum itakuwa kuangalia drawings, bodi itoe mapendekezo yao juu ya drawings na kupitisha ili wanasimba uone nini kinaendelea huku. Ndio maana tulianzisha kampeni ya kwanza, unakumbuka mwezi wa 12 tumeamua tunaanza, na wanasimba walianza kujenga.
Walianza kuchangia.
Mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez amesema kuwa lengo la kutembelea eneo hilo ni kukamilisha michoro kwa kushirikiana na mkandarasi. Leila Saidi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Habari za michezo zinatukamilishia Dunia Duara. Ulikuwa nami msomaji wako Hawa Ngalima, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata.